Niko na furaha kubwa sana leo. Leo ni siku muhimu sana, moja ya siku muhimu sana katika maisha yangu, kwa sababu nasimama mbele yenu kama balozi rasmi wa National Lottery, ambayo kitaalamu, kwa lugha ya kitaalamu ya Kiswahili tunasema bahati nasibu ya taifa. Hiki sio tu cheo bali ni mafanikio, sherehe na fursa kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo nafurahi kwamba Ithuba imeniona kwamba mimi ni msanii mwenye watu wananitazama wengi na Watanzania wananipenda, ndio maana nimeweza kupata fursa leo hii rasmi na kuwa balozi wa National Lottery ambayo ndo bahati nasibu ya taifa. Kimsingi mimi ni mwanamuziki na kazi yangu ni kuburudisha na kuelimisha, lakini kazi nyingine ambayo niko nayo sasa hivi ni kuwapa Watanzania wenzangu michongo, na nafikiri hii ni fursa kubwa, na kilichonifanya nikubali kushirikiana na Ithuba katika hii bahati nasibu ya taifa. Bahati nasibu ya taifa ni bahati nasibu, na bahati nasibu ni mchezo wa bahati, unanielewa? Kwa hiyo kilichonifanya na kunisukuma kukubali kuwa balozi wa National Lottery kwanza ni kwa sababu ni mchezo wa bahati, na katika imani yangu naamini kwamba siku 365 nafikiri za mwaka mzima Mtanzania huwezi kukosa bahati katika siku zote hizo. Kwa hiyo naamini unakuwa ni mchezo ambao unapata riziki na unafurahia pia uwepo wangu kwenye hili. So mimi nafurahi kuwepo hapa, nafurahia kuwa balozi wa bahati nasibu ya taifa, na lengo kubwa leo hii ni kuwaambia kwamba bahati nasibu ya taifa inakuja. Sasa hivi tumeshamaliza process zote ambazo ni za kimsingi zaidi. Kilichobakia tu ni wakati ambao tutawaambia sasa, jamani, mchezo umeanza na unachezwa 1 2 3. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwaambia kwamba mimi Marioo ndo nakuwa rasmi balozi wa bahati nasibu ya taifa, na bahati nasibu ya taifa inakuja. Inakuja ndo kauli mbiu yetu ya leo na ndo hashtag yetu tunaondoka nayo. Kwa hiyo kimsingi tumekuja kuambia kwamba nimekuwa balozi, nashukuru, lakini pia bahati nasibu ya taifa inakuja, ambayo kimsingi ni mchezo. Unajua, muziki unafanikiwa kutukutanisha sisi na mashabiki zetu na watu mbalimbali na kuweza kutengeneza historia ambazo sio rahisi kufutika. So I'm so proud of myself kwa sababu nimekuwa balozi wa kitu kizuri ambacho kimsingi ni maendeleo katika jamii yetu. Maana nilivyoiangalia kiundani naona kabisa kwamba yeyote atakayeshiriki kucheza huu mchezo either awe ameshinda au la, lakini hiko kidogo ambacho wamechangia kinaenda kwenye jamii moja kwa moja. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunaweza kuiunganisha jamii na vitu vya kimsingi vya kijamii zaidi. So mimi nafurahi na niseme asante kwa kuja.
Jina naitwa Kelvin Koka, ni mkurugenzi wa Ithuba Tanzania ambao ndo waendeshaji rasmi wa Bahati Nasibu ya Taifa chini ya usimamizi wa Gaming Board ya Tanzania. Bahati Nasibu ya Taifa ilikuwa huko zamani, nadhani sisi tulikuwa bado wadogo, lakini kwa jinsi serikali ilivyoendesha mchakato na kuamua kwamba sasa huu ni wakati muafaka pia hicho kitu kirudi tena kwenye jamii, na tulifanya huo mchakato na tulifanya huo zabuni na kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo rasmi tunasema kwamba Bahati Nasibu ya Taifa sasa inarudi na inakuja, na tuna furaha kubwa sana kwa leo kumpata kakaangu hapa Marioo kuwa the official balozi wa Bahati Nasibu ya Taifa, na yeye ndo atakuwa ndo front face ya kupeleka ule ujumbe na ile brand ya Bahati Nasibu ya Taifa kwenda kwa jamii. Nimshukuru sana kwa hilo. Na why tulimchagua Marioo? Kama unavyojua, kwanza Marioo ni msanii mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, na ana ushawishi mkubwa sana, na he has the influence ambayo inaweza kaleta hili jambo na kulibeba kama jambo la kitaifa. Lakini pia ubunifu wake ni mkubwa sana, hata kwenye kazi zake, hata kwenye sanaa zake, unavyoona anavyo perform. Lakini kingine pia kikubwa sana ni discipline na ile humbleness yake aliyokuwa nayo, na hilo ni jambo kubwa sana, na tuliona kwamba ana fit vile vigezo vyote tunayotaka kubeba kwenye ule ujumbe wa Bahati Nasibu ya Taifa. Na With that said, officially sasa tutaanza kupush na ku make sure kwamba jamii kwa ujumla iko aware na bahati nasibu ya taifa na kwamba ni jambo la kitaifa, walipokee, walibebe, watu support, tuweze ku make sure kwamba inakuwa ni successful na iendelee vizuri. Kwa in brief, basically ndo hiyo. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.